Ibada kubwa, ibada kubwa, ibada kubwa.
Changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Nashika mchawi, kuna mchawi hapa, nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, sema fire, fire, sema fire. Come out, come out, come out. Achilia mtumishi wa Bwana na connect wire ya stima, na connect wire ya stima, na connect wire ya stima, na connect wire ya stima. In the name of. Nyosha mkono wako hapa.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hii ni mkono wa Mungu. Sema amen. Mkono wa kuume ni mkono wa Mungu. Biblia inasema ana wingi wa siku, mkono wa kushoto. Mkono wa kuume ni utajiri. Pastor, umeshapona kitambo.
Thank you, Jesus.
Huyu ametembea na neema. Ndio siku yake ya kwanza, yeye ni mchungaji, amekuja nimsaidie. Sasa Yesu wetu atakusaidia.
Asante.
Maana yule Yesu nahubiri ndio ninahubiri.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Atakusaidia.
Amen.
Utakuwa very strong.
Amen.
Utatoa mapepo kama mimi.
Asante.
Utakuwa na nguvu kama mimi.
Asante.
Utakuwa na power.
Hapo sasa ndipo church iko pande hii. Kumbuka ni hapa KBCU ngorofa ya 7. Mtazamaji, hapa ni KBCU ngorofa ya 7. Hapa ndipo kanisa letu lipo na hapa ndipo maelfu ya watu wanaabudu wakimwamini Bwana. Ministry. Hapa ni kanisani, hapo ni kwa lifti. Watu wanajaribu vile wanaweza kupata nafasi ya kuingia kwa lifti, imejaa tayari, inajifunga, unaona. Na basi mtazamaji, niseme ya kwamba hapo ni kwa stairs, watu wanajaribu kupambana kuteremka, kila mmoja apate nafasi, maana watu ni wengi zaidi. Vile unaona katika stairs hapo wanateremka. Naye mtazamaji, na kuchukua nafasi kukualika, maana hapa ndipo kanisa letu lilipo, hapa Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry.
Pastor.
Wewe ni pastor.
Yes.
Uliandiniwa kuwa pastor.
Niliordainiwa kuwa pastor.
So what is the big problem?
My brother kuvuta bangi na kupiga my mother.
Kubika your mother.
So nilipoenda kumtoa jela on Saturday, Friday, my mother akanituma akaniambia nikuje kwako. Yeye alifanywa commissioned.
Okay.
Na mimi nikaordiniwa.
Na wewe ukaandiniwa.
Sasa sikunywa bangi.
Akabadilika akaanza kunywa bangi.
Kabadilika. Anapiga my mother. So my mama niambia nikimbie nikuje tu. Useme tu neno ni kwa sababu ya
Na utaenda uandike jina huyu brother na utaweka kwa hiyo anointing, ikae hapo siku 3, bangi itaisha na atarudi kuwa mtumishi wa Bwana tena.
Yes. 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 Amen.
Sawa pastor, Mungu akubariki. Mungu akubariki pastor. Bwana akubariki. Mungu afunguke maisha yako. Maisha yako na maombi yako ikumbukwe na Bwana. Inua mikono juu, sema maisha ya huyu na familia yake ikumbukwe na Bwana kwa jina la Yesu. Pastor, hii kitambaa nimeshika, nimejipangusa anointing naye hii kitambaa. Sawa? Niangalie. Napangusa uso wangu.
Yes.
Nakupa kibali niliyepewa na Bwana.
Amen.
Kiandamane na wewe. Nimekupangusa machozi. Wacha lale tu. Wacha.
Unapokuwa una mafuta, natamani sana ibada ya Sunday, hata wahubiri mkuje, hata wahubiri mje. Mafuta haya yanapopita juu ya kichwa chako, nitaanoint kila mmoja. Itakuwa ni ibada ya fresh anointing. Nitaanoint kila mmoja. Natamani Mungu akupe hela, utafute dhabihu, utafute zawadi ya kusema naenda kuchukua mafuta, naenda na hii. Si lazima uwe pastor, no. Si lazima uwe mwimbaji, no. Si lazima uwe nabii, no. Si lazima uwe usher, si lazima uwe whatever. Lakini unaweza ukawa financial supporter wa kazi ya Mungu. Unaweza ukawa ministry yako ikainuka. Unaweza ukawa mwenye biashara mkubwa. Unaweza ukamiliki mambo ambaye kwenu nyumbani hawajawahi miliki. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo mafuta ndio inakuja kuseparate. Mafuta inakuja kuseparate mtu kutoka kwao anakuwa mtu mwingine.
Mafuta ndio itakutoa Ukamba, mafuta ndio itakutoa Ujaluo, mafuta ndio itakutoa Kikuyu, mafuta ndio itakutoa kabila ya Kimasai. Yaani mafuta inakuseparate katikati ya ndugu zako. Mafuta haya ndio yako na roho ndani, na ndio maana Sunday nitakuanoint. No matter utakuwa wapi, lakini Sunday nitakuanoint, na ninajua ninapopita nikikuanoint, mtapanga laini watu wote nikikuanoint. This is not an ordinary anointing service. This is a powerful anointing service. So leteni wagonjwa. Hakuna mtu hata mmoja amewahi anointiwa akiwa na imani na akiwa anaamini maugonjwa yakakaa ndani yake. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Yakobo kwamba utakapokuona ndugu zako ni wagonjwa, watie mafuta nao watapona. Anointing ambaye iko juu yako yenda ikawa is not good the way unataka. Anointing ni kama mafuta inatembea na mtu. Unaweza anointiwa biashara yako ikatembea. Hakuna mfalme amewahi kosa kuwekelewa mafuta. Hakuna preacher ambaye hajawekelewa mafuta. Mafuta ina separate somebody from umaskini na utajiri. Ina separate mtu na mwili wako unakuwa separated na maugonjwa, unapata haukojeki tena. Anointing oil ina separate mtu kutoka kwa kifo. Anointing inaweza kufukusia mambo yale mabaya, unapata uko sawa.
Naondoa kifo kwako, naondoa kifo kwa mke wako, na wabariki. Natumia anointing niliyopewa. I bless your life, your children and your wife.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Today nampangusa machozi ya mauti, namweka furaha kwa uso wake na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Asante. Barikiwa Apostle. Barikiwa Apostle.
Mungu akubariki mzee.
Barikiwa, nitarudi kusema shukrani.
Mungu akubariki.
Asante.
Thank you. God bless you.
Asante.
God bless you.
Naondoa uchungu mama kwa miguu yako. Naondoa uchungu. Naondoa uchungu. Simama sasa. Naondoa uchungu. Simama mama. Simama peke yako. Naondoa uchungu. Makofi kwa Bwana. Kuja. Kuja twende. Twende mama. Twende mama. Twende mama. Twende mama. Twende tu. Ungepigia Yesu makofi. Twende.
Asante Yesu.
Unasikia hii sasa?
Nĩkũgoca na kwĩra Ngai nĩ wega.
Yeah? Eh.
Ĩ na Ngai akũrathime.
Wewe wega.
Ĩ akuongerera hinya, akuongeze nguvu katika jina la Yesu.
Ah, eh. Eh. Oh yes.
Tembea Yesu.
Eh.
Nilimuona kwa TV na nimemuona kimwili kwa Roho Mtakatifu.
Eh. Eh. Good.
Nilikuona kwa TV na nikauliza laini yako nikaambiwa ni poa.
Eh?
Niliuliza laini yako nikaambiwa ni poa.
Uliuliza laini yangu
Laini yako nikaambiwa ni poa.
ukaambiwa ni poa.
Ndio unaona nimefanya hiyo kazi. Hata mimi ni mtumishi.
Eh, hata wewe ni mtumishi. Oh.
Nimepewa hiyo laini. Na
Uliuliza laini yangu
niliuliza laini yako nikaambiwa ni poa.
ukaambiwa ni poa.
Laini yako ni clear.
Hapo sasa ndipo church iko pande hii. Kumbuka ni hapa KBCU ngorofa ya 7. Mtazamaji, hapa ni KBCU ngorofa ya 7. Hapa ndipo kanisa letu lipo, na hapa ndipo maelfu ya watu wanaabudu wakimwamini Bwana. Ministry. Hapa ni kanisani, hapo ni kwa lifti. Watu wanajaribu vile wanaweza kupata nafasi ya kuingia kwa lifti, imejaa tayari, inajifunga, unaona. Na basi mtazamaji, niseme ya kwamba hapo ni kwa stairs, watu wanajaribu kupambana kuteremka, kila mmoja apate nafasi, maana watu ni wengi zaidi. Vile unaona katika stairs hapo wanateremka. Naye mtazamaji, na kuchukua nafasi kukualika, maana hapa ndipo kanisa letu lilipo, hapa Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry.